Kichwa cha somo la leo kinasema mambo ya kumwepusha mwanao, mambo ya kumwepusha mwanao. Hii ni sehemu ya 10 ya habari za familia. Habari za familia. Na kwa kipindi hiki wiki 4 zilizopita, hii ni wiki ya 4, tumekuwa sasa tunaangalia ndani ya familia ambapo kwa kipindi hiki tunaangalia zaidi habari za watoto na malezi ambao ni mazao ya ndoa na familia. Na tunaona kwamba kimsingi nilikuwa nachunguza nikasema kwenye mambo ya ndoa na familia tunaanza masomo mawili ya uchumba, masomo manne ambayo yalihitimishwa na mambo ya taraka, ambapo Mungu aruhusu taraka kwa vipimo vyote vile, masomo manne. Nikaona masomo yanayokuja sasa, hiyo ilikuwa ni ndoa kama ndoa na maandalizi ya ndoa. Lakini mazao ya ndoa ambayo ni watoto, kimsingi ukichunguza ndipo pazito zaidi, kwa sababu ndipo ambapo kama kuna kutengeneza kunaweza kutengenezeka. Kwa hiyo tunahitaji masomo mengi. Hili ni somo la 4. Wiki ijayo tunaweza kufunga yakawa jumla ya masomo 11 au masomo 5 kwa upande wa watoto, au tunaweza kuendelea na wiki mbili zijazo yakawa masomo jumla yakawa 12. Lakini ni vizuri tujue habari za watoto, kwa sababu mambo mengi yanaanzia katika maisha. Historia ya mwanadamu inatokea katika utoto wake. Ni kama hivyo mimea. Ni kama kitu chochote kile kitu sehemu inapoanzia ukifanya vizuri huko unakoelekea ni vizuri. Lakini ukisubiri saa za mavuno ndo unataka kuboresha shamba lako, utakuwa umedanganyika. Kwa hiyo vile vile maisha ya Mkristo, maisha ya mwanadamu yana sehemu kubwa ni katika utoto, ndipo unaweza ukatengeneza ukaharibu. Kwa hiyo si vizuri kupaacha au si vibaya kuwekea mkazo sana katika somo la watoto. Wiki iliyopita tuliona mambo ya kumfundisha mwanao. Na tukaona kwamba haya masomo sio kwamba usiyosema mbona sasa hili somo halinihusu mimi sina watoto, hapana. Muda wote neno la Mungu linapohubiriwa linamfaa kila mtu. Hata angekuwa mtoto mdogo mwenye kusikia masikio yake bado ni somo lake. Kimsingi ile somo linaangalia sana watoto. Lakini linaangalia pia na wazazi wanaowalea. Linaangalia na jamii, linaangalia na wazee wanaowalea watoto wao wakubwa. Wazee, Biblia inasema sehemu nyingine katika kitabu cha Mithali Biblia inasema utukufu wa mzazi wa mtu ni watoto wa watoto wake, wajukuu. Hilo nalo, yani utukufu wa mtu ni pale anapopata wajukuu. Vile vile. Unaweza hem jiulize mzazi ambaye anaenda atokee azae watoto wengi tu afu asipate mjukuu hata mmoja. Atakuwa amefanikiwa? Sifuri. Hata kama umewazaa wengi kiasi gani. Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine unaweza kusema mimi ni mtu mzima labda si wajukuu, vitukuu, watoto wadogo wa ndugu wa karibu, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo kila mtu somo hili linamwangalia, na likisha toka kwenye kinywa cha Mungu, likitoka kwenye Biblia, Mungu anahakikisha kwamba ile somo ni lako wewe na la yule na kila mtu. Na mimi mwenyewe naongea. Kimsingi inanihusu mimi kabla ya wengine vile vile. Kwa hiyo tunaona leo tunaangalia mambo sasa ni kinyume cha somo lililopita. Wiki iliyopita tuliona mambo ya kumfundisha mwanao. Leo tunaona mambo ya kumwepusha. Kwa hiyo ni kama ya kumfundisha lakini kwa kinyume, yani kuepuka asiyasome hayo, asijifunze hayo. Tuanze kwa tuona mambo kama manne hivi. Of course nishasema. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, hatuwezi kuhubiri Biblia nzima. Kwa mfano kitabu chote cha Mithali kinahusu mambo ya watoto na malezi na mji na familia. Sasa hatuwezi tukawa tumesoma wiki 4 au 5 tukakisoma kitabu chote cha Mithali. Kwa hiyo tunachukua yale mambo makubwa, lakini na uhakika haya mambo yakiingia kwenye ufahamu wetu, tukaweka katika matendo, tukaweka katika nguvu za Roho ya Mungu katika maisha yetu, ni masomo yenye kutujenga na kutusaidia kwa sehemu kubwa. Uhitaji kusema kwamba niwe nimesoma Biblia yote, nimemaliza kila somo, huwezi kumaliza. Anaweza kumaliza ni Kristo mwenyewe aliyeandika. Kwa hiyo tunajifunza mengi, hayo yanatufaa hata ambayo hatujajifunza bado Mungu atatupa wakati wa kuyajua.
Tuangalie mambo ya kumwepusha. Katika kukumbusha tu, wiki iliyopita tuliangalia mambo makubwa ya kumfundisha mwanao. Tufanye kama rejea kidogo. Tuliona kitu cha kwanza kabisa, watoto wafundishwe kuwatii waliowazidi umri. Na tukaona wa kwanza kabisa ni wale wazazi, wale walezi wao, wale wanaokaa nao. Na tukasema Biblia inasema ni mtu asiyetii wazazi wake, hata maisha yake hayana garanti duniani. Anaweza kafa kabla ya wakati. Kwa hiyo halikuwa somo dogo hilo. Tukaona tunatakiwa watu wafundishwe hasa kwenye ulimwengu wa mabinafsi. Wanadamu tumekuwa binafsi. Kuwatanguliza wengine, kujifunza kuwatanguliza wengine. Ndio watu wanaweza waka take advantage, yani wakafaidi. Unajua ukiwa mtu, kwa mfano ukiwa ni mtu asiyezuilia watu, kama mtoaji, unawasaidia watu, unafanya nini? Watu wana take advantage, wanaweza wakakudhulumu sana. Lakini mtetezi wako yuko hai, ni Kristo. Tukaona pia tuwafundishe watoto wetu dhidi ya kuwa na tabia ya kuaminika, sio dhidi, yani kuchukua tabia ya kuwa uaminifu, kujifunza uaminifu. Tukaona kwamba kuna aina nyingi sana za majaribu kwa binadamu. Majaribu labda ya kutaka kudokoa, kupenda vitu vizuri na nini, lakini jaribu la kudanganya ni kubwa kuliko vitu vingine, uongo. Watoto wengi wanakuwa waongo na unakuta wanakuwa na uongo mpaka ukubwani. Leo hii binadamu wamejawa na uongo dunia. Sasa wewe jiulize, watu wanaenda makanisani, kwa mfano kama amri za Mungu, ni miongoni mwa amri za Mungu. Uongo ni amri ya ngapi? Amri ya 7. Usiibe, amri ya 6. Ya 5, usifanye nini? Usizini, usiibe, useme uongo. Hayafundishwi kanisani, watu wako busy wanafundishana amani, wanafundishana sijui baraka na nini. Kwa hiyo unakuta zile dhambi zinazo wasonga wanadamu kama uongo, yani ni rahisi sana kutamani kudanganya. Kwa sababu mazingira ya kudanganya ni mengi. Usipokuwa unafundishwa hilo, utajikuta imekuwa ni dunia iliyojawa na midomo ya uongo. Kwa sababu ni dhambi ya hapo ya papo kwa papo. Kwa hiyo tukasema watoto wafundishwe kusema kweli. Lakini tukasema Biblia inasema, sio mimi. Biblia ikasema kuwafundisha watoto bidii na kufanya kazi. Yaani hasa watoto wanaoishi katika mazingira ya mijini ambayo mazingira ya kazi sio mengi, automatically hakuna kazi. Kwa mfano uhitaji wakati, kwa mfano ingekuwa ni kijijini wakati wa mavuno, uhitaji kumfundisha mtoto, mavuno atamfundisha tu wakati wa kwenda kuvuna. Haiwezekani maharage yakawa kwa shambani yanaoza ukaona mtoto atajifunza tu kufanya kazi. Lakini mazingira ya mjini unaweza kukuta hakuna vitu vya waziwazi vya kufanya kazi, kwa hiyo lazima umtengenezee mtoto mazingira ya kazi. Na ni vitu vya kujifunza mara nyingi mara nyingi. Sasa leo tunakuja katika kinyume cha yale mambo ya kumwepusha mtoto. Umemfundisha asiwe mwongo, umemfundisha bidii, umefanya. Sasa kuna vitu vya kumfundisha asifanye kinyume cha hayo, mambo ya kumwepusha nayo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kikubwa, kumfundisha kuepuka influence ya marafiki na tabia za kuzurura zurura. Yaani influence ni kama, nitumie neno gani? Nani anaweza kanisaidia kupata tafsiri ya neno influence? Wakati naandaa hili somo nilikuwa najaribu kutafuta Kiswahili chake kizuri. Ni neno gani? Kama msukumo au nini? Ushawishi. Safi sana. Asante kabisa. Yes, kama ushawishi wa marafiki. Ushawishi wa watu. Tabia wewe mwambie, watu wengi hatujifunzi tabia nzuri kwa watu. Lakini tabia mbaya nyingi zinafunzwa kutoka kwa watu wengine. Na kundi la kwanza kabisa sio watu wabaya unaojifunza tabia, unajifunza kwa watu wazuri ambao kwa lugha nyingine ni marafiki. Influence au ushawishi wa marafiki. Ushawishi wa marafiki. Tusome kutoka katika kitabu cha, unaweza kusema ina maana gani? Je, mtu asiwe marafiki, mtu awe na marafiki. Mfundishe mtoto wako kuchagua marafiki wazuri vile vile. Kuna methali ya Kiswahili inasema ndege wenye bawa huruka pamoja. Ni ufupisho tu wa methali inasema ndege wenye bawa linalofanana wanaruka pamoja. Yaani ukiona makunguru yanatembea pamoja, yanafanana fanana. Sawa. Kwa hiyo vile vile mfundishe mtoto vile vile kuchagua marafiki, mfundishe mtoto kuepuka marafiki na hata wale wazuri kuwe na muda, kuwe na kiasi katika kila jambo.
Marafiki sehemu gani? Sehemu nyingi, mashuleni, majumbani, mitaani, mavyuoni. Mimi najua watoto wengi hata wakati mimi naenda sekondari nakumbuka au naenda chuo unakuta wanakuja watu wazuri kabisa, ukimwona huyu mtu mwema, lakini ndani akishapata ile company ndani ya muda mfupi tayari ameshaharibika. Sawa, sio rahisi sana, lakini mtu akishafundishwa dhidi ya jambo fulani ni rahisi kuchukua tahadhari. Wakorintho wa kwanza 15, some ule mstari wa 33 anasema hivi. Huu ni mstari mkubwa kidogo katika hayo mambo. Msidanganyike, Wakorintho wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo ambayo watu wanaongelea na marafiki. Marafiki, watoto wengi wanafundishwa vitu fulani, mahusiano ya ovyo ovyo, umalaya, ushoga, kuvuta bangi, kuvuta masigara, kunywa pombe, vitu vingi. Unaweza kukuta mtoto na haijalishi anaweza kama amezaliwa kwenye nyumba ya kanisani kabisa. Lakini nishasema shetani haogopi kwamba wewe ulibatizwa ukiwa mdogo. Haogopi kwamba umekaa kanisani miaka 50. Hapana. Shetani anachokuogopa ni neno la Mungu lililojawa ndani yako. Ndicho anachokiogopa. Ndicho anachokiogopa. Kwa hiyo huwezi kusema sijui mfundishe vitu gani, mfundishe maneno ya Mungu. Na tuliona katika somo la nyuma zaidi ya wiki iliyopita. Wiki tuliona somo la nyuma lilikuwa ni somo la pili kwenye haya mambo yanayohusu watoto. Tulisema kitu kikubwa kabisa mbali na mambo ya mwilini, bidii na nini na nini, mfundishe kumjaze neno la Mungu. Na sio vile vimistari sijui Yeremia 33:3 unakuta kila mtu ndo anakajua hako. Sijui Yeremia 29:11, sijui watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sijui Hosea 6, Hosea 4:6. Na vimistari vingine hapana. Soma Biblia, asome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 mpaka 20 mpaka 33, 34. Sura zote hizo. Asome Ufunuo, asome Injili zote nne, asome Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwani kuna ugumu gani kusoma Biblia? Biblia si kitabu kimoja kwa sehemu kubwa. Wewe nishawahi kutoa mfano, mtu unaweza kukuta anasoma vitabu karibu mpaka anamaliza degree yake, ukijumlisha na vya sekondari unaweza kukuta ameshasoma vitabu hata 50, 100. Biblia tu moja kuisoma maisha yako yote. Mkristo mzuri huizunguka Biblia yake mara moja kila mwaka. Akakumbushwa yale ambayo aliyasoma zamani. Lakini kwa Mkristo ukisema ni Mkristo, tafuta Wakristo Tanzania waliowahi kusoma Biblia na kuimaliza, unaweza ukapata labda kwa vidole wasifike vidole vya mkono mmoja. Hawafiki vidole vile vitano. Sasa toka hapo sasa. Njoo anayeisoma na kuirudia kila mwaka. Unapata mmoja. Unapata huyo mmoja. Kuisoma na kuirudia kila mwaka. Kwa sababu yale maneno ya Mungu tunatakiwa tukae. Mtu anasema kwa nini irudie? Kwa nini unaenda kanisani sasa kila Jumapili? Kama ungekuwa unaenda mara moja ukajua kila kitu, ungekuwa hurudi tena. Basi vile vile hata kama ungeisoma mara moja ukasema kwamba ndo nimemaliza, basi usirudi na kanisani basi. Kama vile kwa nini unakula chakula kila siku? Sulisha kula, kwa nini ukushiba? Vile vile kama ambavyo unakula chakula hapa, ukitafuta mtu unaweza kukuta ameshakula tani ngapi za mahindi, za unga. Anarudia tu. Anarudia. Rudia neno la Mungu kama unavyorudia ugali. By the way, kuna watu wanapenda sana ugali kuliko hata ubwabwa. Na wajua. Vyovyote vile unachopenda, kula hicho hicho, lakini rudia neno la Mungu. Lifanye kama ubwabwa wako. Kwani utakuwa umepata hasara gani? Hebu nikuulize wewe Mkristo. Nikuulize nikasirika wakati mwingine. Utapata hasara gani kusoma kitabu cha Mungu chote na kukimaliza? Utapata hasara gani? Lakini nakwambia utapata faida za Mungu. Kweli kabisa. Utapata faida gani kwa kusoma magazeti yote kila siku linatoka gazeti, husomi neno la Mungu, unajua mstari mmoja tu Yeremia 33:3. Na Zaburi ya 23, mstari nusu ya mstari wa kwanza. Hapana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mazungumzo mabaya huharibu tabia na mazungumzo yanatoka kwa marafiki. Mwepushe mtoto na ushawishi na influence ya marafiki.
Na hata wasiuma siku hizi kuna influence nyingi kwenye mitandao, tutakuja kuiona baadaye. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 34. Twende haraka. Sina mistari mingi lakini uwezekano wa kwamba inaweza ikawa mingi tukakaa sana sio mdogo. Twende kwenye Mwanzo 34. Kwa Mkristo mzuri anayesoma, nikisema Mwanzo 34, Mkristo aliyesoma Biblia yake vizuri atakuwa anakumbuka. Natakiwa ujue habari za Dina ziko pale. Kwa sababu 35 kuendelea, 37 Yusufu anauzwa na ndugu zake. 38, 39 yuko Misri, 40 yuko gerezani. Unasoma Biblia unaijua. Mwanzo 34 habari za Dina binti Yakobo. Hebu tuangalie marafiki walichozaa kwa huyu. Basi Dina, mstari wa kwanza, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Huyu yuko kwenye kuzurura, yuko kwa washikaji, yuko kwa mashoga zake. Siku hizi wanawake wanatumia neno mashoga eh? Kama jina baya hilo. Kwa shoga zake, si shoga yake si. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi. Huyu ni mtu asiyeokolewa kwanza, mtu wa dunia huyu. Akamwona akamtoa akalala naye. Biblia inasema kwenye King James anasema akamnajisi. Akamnajisi. Huyu kilichompa tabu ni kwenda kwa washikaji zake. Kilichompa tabu ni kuzurura. Huyu ameenda chuo huyu, ameingia first year huyu. Anakaa na washikaji zake chuo. Hana maneno ya Mungu, hafundishwi. Hebu ngoja niulize. Watoto wanaoharibikia chuoni ni asilimia kama ngapi? Wake na wengi sana. Mbele za Mungu hata kama ni elimu kubwa unataka kusoma mpaka elimu ya anga. Mbele ya Mungu kitu kinachokuharibu usafi wako na roho yako kina kwake ni muhimu zaidi, yani anajali uwe msafi kuliko hata kupata hiyo elimu. Mbele za Mungu of course kwa mwanadamu kipaumbele ni elimu bila kujali huyu atakuwa nini, lakini shauri la Mungu litatimia siku zote. Mwanadamu anaweza kadhani kwamba amempiga Mungu bao, hata akiharibika na wanaharibika kweli. Lakini mfundishe. Wengine wakati mwingine kaa naye nyumbani kwako akasome arudi nyumbani kwako. Kitu cha ajabu ni kipi katika yote haya? Mithali 7. Hapa tulikuwa tunaangalia mtoto wa kike. Angalie mtoto wa kiume. Tulikuwa tunaangalia marafiki zake walicho. Huyu ananajisiwa huyu. Anacha na ilileta vita pale. Nenda kasome ule mlango au rejelea mahubiri yale. Twende katika kitabu cha Mithali 7. Mithali, kitabu cha Mithali mlango ule wa 7. Anasema mstari ule wa kuanzia 6 mpaka 8, ilikuwa ni sehemu kubwa. Anasema maana Mithali 7 mstari wa 6 anasema hivi: maana katika dirisha la nyumba yangu na alichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake. Anaendelea mstari wa 9, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Huyu ni mtu ambaye anazurura zurura, yuko mitaa, yuko vijiweni. Tunamwona huyu kijana anaangukia kwenye mikono ya kahaba. Biblia inasema kahaba njia zake zimeshikamana na kuzimu. Leo hii unaposikia watu wanauana sijui michepuko na nini, wanakuwa wameanzia ujanani ndugu zangu. Ni havianzini kwenye ile ndoa. Yes. No kweli. Anaendelea. Anaendelea anasema Mstari ule wa Okay, tuendelee tusome katika tuende kwenye Mithali, tuende Mithali mlango ule wa kwanza. Tuko kwenye 7. Tuko tunaangalia ushawishi wa marafiki. Marafiki wanakutana wapi? Sasa hivi pia mpaka mitandaoni. Tutaiona somo la mitandaoni nitaigusa kama somo la kujitegemea, mambo ya kumwepusha mwanao. Na umaanishe sio usema uchunga usifanye hivi wakati ndo unasema tu wala hutekelezi na huonyeshi kama umeleweka moyoni. Na mtoto naye anakuangalia akiona unasema sema tu ni yeye uko makini duniani kubaya huko. Hayo ni malezi ya namna gani? Maanisha. Weka sheria, weka utaratibu. Msomee neno la Mungu ili kusudi mbali na sheria aweze kujua kutoka ndani ya nafsi yake. Mithali 1:10 anasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hawa wanavuta sigara hawa. Hawa wako kijiweni wanavuta madawa. Wanavuta bangi hawa. Wanakushawishi njoo tuvute, njoo bana Wewe usikubali. Huo ni ushawishi huo. Tuko tunaangalia kitu cha kwanza mfundishe. Wewe nikwambie kitu cha kufanya hapa ili kusudi eleweke vizuri. Mfundishe mtoto kwa kupitia neno la Mungu na makanyo yako na nini na maelekezo na makatazo, kule kujisimamia, kuwa na tabia ya kujitegemea na kupima kitu kabla hajaungana na wengine katika kufanya kila jambo. Ile hali ya kujisimamia na kuamua mwenyewe na kutokufuata mkumbo. Mstari wa 14 tulikuwa kwenye Mithali 1. 14 anasema wewe wakikwambia manake utashirikiana nasi tutakuwa na vitu vyote shirika. Juzi juzi tulikuwa tunaona vijana wanawaambia si wanaitwa panyarodi. Kimsingi ukiona ile kitu inaitwa panyarodi. Mliona ile inatikisa tikisa, si ndio? Ile sio watoto waliofeli. Ile ni reflection au ni ina aksi kufeli kwa wazazi na jamii yao. Kweli kabisa. Kweli. Mtoto aliyelelewa hawi panyarodi. Sasa ni kama kuja kujaribu kushindana na matokeo ya ugonjwa wakati hujazuia vile vijidudu visianze kuleta ugonjwa. Mtoto miaka 18 yote amekuwa anapandikizwa bangi, uzururaji, ushenzi wote na uchafu. Alafu anakuwa panyarodi, mnaanza kushangaa. Mtashangaa kitu gani? Hivi mtu anaishi mtaani, yuko vijiweni, anaingia nyumbani saa 2 na saa 4, saa yote yuko tu mtaani. Okay, sawa. Unakuja unakuta mtoto tayari ni shoga. Utaanza kushangaa aliupatia wapi ushoga? Aya, ukiona ameshakuwa teja. Ameshakuwa panyarodi. Ni kahaba. Amebeba mzigo amekuletea, mnakaribia kupata mjukuu. Utaanza kushangaa? Hapana. Usishangae. Anasema ukikushawishi twende pamoja. Wakati mwingine nilikuwa namsikia yule kijana wa panyarodi wale mmoja alikuwa anasema walituambia wenzangu akawataja si na nini tutapata hela na nini. Ndio hili neno kwenye Biblia linatimia. Wewe utashirikiana nasi tutakuwa na vitu vyote shirika, tutakuwa na mali. Utakuwa na simu yako ya teka inaitwaje ile ya smartphone. Mtu hajawahi kumiliki hata wanaita nini? Sijui kinaitwa si ndio nisikia si wanaita kiswaswadu sijui kitu gani. Kitoche. Kimeo. Alafu wenzako wanakuambia utatoka hapa utakuwa na smartphone, utakuwa unaangalia video, unafanya nini na nini. Atakuja. Mfundishe mtoto wako jamani. Mungu hajakupa kwa bahati mbaya. Kuna watu wanawatafuta watoto wako tayari hata alale barabarani mpaka siku ngapi ampate yule mtoto. Wewe unampata unaanza kumandaa we panyarodi. Mimi nasema watoto ni thawabu kutoka kwa Mungu. Lakini Biblia inasema mtoto muovu mpumbavu ni msiba. Biblia haikopeshi.
Kwa hiyo anasema unaona ushawishi wa umaarufu, twende tutaanza kukompozi nyimbo na nini, sijui tutakuwa maarufu baada ya muda mfupi tutakuwa ndo akina Diamond wa kizazi kijacho. Diamond yule anaelekea kuzimu, ndugu zangu, ni muelewe hilo. Shoga lile. Mstari wa 15. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Mungu aseme mara ngapi? Tuhubiri pamoja. Mungu aseme mara ngapi? Aseme kinagaubaga kiasi gani? Awe wazi kiasi gani? Anachokisema. Leo hii uzao watoto wa nchi hii ni bomu. Ni bomu. Ni bomu. Twende katika hoja ya pili. Influence au ushawishi wa mtandao na vitu kama internet, TV. Hii njia za mitandao na mawasiliano ya kwenye ya elektroniki. Ma TV manini. Leo hii utakuta kuna watoto, msikiliza, watoto tu wa Kristo, unakuta kuna kibanda cha kuonyesha nini zile? Filamu, picha mbalimbali, video. Unakuta watoto wa miaka 7, 8 wanaweza kaenda kuiba akapata 500 ya kulipa aingie mle. Wazazi wapo. Wengine wako makini, anakuambia yuko Dodoma ameenda sijui shamba anaenda kufanya nini kutafuta bora aende shamba ili kusudi akamlishe. Yuko ameenda kutafuta maisha yake mwenyewe. Mwingine anabaki anaangalia simu. Kuna wengine wanapenda watoto wao sana, anampa simu ya mapema ya kuenjoy, anafikiri ndo anamlea. No. No, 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 no. Tutumiege ka akili kidogo basi. Hata mtu mzima mwenyewe simu zinawaharibu watu na kuhakikishia. Hem, chukua mtoto binti wa miaka 16 mpe simu, smartphone. Utakuwa umempa chombo cha kumjenga, cha kumpasua, na kijana vile vile. Mimi nawajua wazazi anakuambia anampenda mwanae sana. Mtoto mwingine hata hajafikisha miaka 13, 12. Anakuambia anataka ampe simu mwanae enjoy. Ni ujinga usio na mipaka. Usio na mipaka. Kitabu kinasema, twende kwenye kitabu cha Mhubiri. Influence au ushawishi wa mitandao, internet, TV na vifaa kama hivyo vyote. Tulikuwa kwenye kitabu cha Mithali, kulia zaidi kwa Mithali kuna hicho kitabu kingine kinaitwa Mhubiri au Koheleth. Kitabu cha Koheleth. Anasema katika Mhubiri 1:8 Biblia inasema hivi. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana, jicho halishibi kuona wala sikio halikinai kusikia. Mungu alichotaka kumaanisha hakuwa alikuwa waziwazi moja kwa moja. Ni kwamba hivi viungo viwili hivi, masikio haya na macho, yana tabia ya kutaka kuona vitu na kwa sehemu kubwa ni vitu vichafu. Lazima kuwe na ukijua kwamba jicho halishibi na sikio halishibi, lazima ujiwekee mipaka. Mwekee mwanao mipaka ukijua kwamba ataona kila kitu. Akiona hiki kwa sababu hajashiba atatafuta na hiki. Akiona hiki hajatosha atahamia na hiki, ataishia kwenye ushoga na kwenye kila uchafu. Leo hii katuni karibu zote za watoto wadogo, zile katuni asilimia siwezi nikazitaja idadi, lakini na uhakika ni chini, ni karibu na 100. Zinafundisha ushoga. Zinafundisha watu kulala na wanyama. Zinafundisha uchawi. Wale wanaitwa kina Spider-Man anaruka hewani usiku. Jamani, ngoja nikwambieni wewe unayenisikia kutoka mbali na wewe tulioko hapa. Shetani sio rafiki yako. Watu wanadhani kwamba shetani yupo tu, yupo tu. Hapana, halali wala hasinzii. Halali wala hasinzii. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri, tulikuwa kwenye Mhubiri, tukirudi kwenye Mithali pale kwenye 4, Mithali 4 alikuwa anasema Mstari wa 16 anasema hivi, sikiliza watumishi wa shetani walivyo. Anasema maana hawalali isipokuwa, niko nasoma Mithali 4, nimeliongeza tu, halikuwa kwenye orodha, kwa hiyo nimeleta tu pale. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kumwangusha, kumfundisha ukahaba, ushetani wote ule na uchawi. Hawapati usingizi. Unasema ni kana nani? Mtu yeyote aliyemkataa Kristo. Yule ambaye hataki kusikia neno la Mungu yuko katika utumishi wa shetani. Ni mpaka afanikiwe kupeleka roho za kwenye mateka kwa shetani, ndipo analala, anajua tayari sasa siku yangu imetimia. Amina. Turudi kwenye habari za ushawishi wa vitu vya kuona mitandao na nini. Twende katika Zaburi ya 101. Tuko kwenye katikati ya Biblia pale, kwa hiyo tunacheza maeneo hayo hayo. Zaburi 101. Biblia inasema, Zaburi ile ya 101. Biblia inasema mstari wa 3 na wa 6 anasema hivi. Sitaweka, Zaburi 101, sitaweka mbele ya macho yangu neno ovu, mbele ya macho. Leo hii macho ya mwanadamu ndani ya simu anakuwa amefungua vitu gani? Ah, tuseme wote. Vitu vibaya. Hata vitu vingine ambavyo basi sio vibaya kwa makini havina faida. Utakuta mtu anashinda na kwambia niko naangalia habari za Masanja. Atakusaidia nini? Sijui wasanii. Na Mungu anakataa wasanii, anatumia mstari wa 6 anasema hivi. Sikiliza, anasema hivi. Macho yangu, niko kwenye Zaburi ya 101. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi. Naomba we kijana unanisikia, wewe mtu mzima, wewe mcha Mungu, wewe ambaye unamtafuta Kristo, macho yako yawe na tabia ya kuwaelekea waaminifu katika nchi. Hao wakae nami. Waaminifu katika nchi. Leo hii macho ya Wakristo wengi ni nini? Ni kwenye mitandao, yani hawa kina Diamond, ni kuangalia manabii wa uongo, ni kuangalia mapicha mabaya, mavideo, wanenguaji, vitu kama hivyo ndivyo ambavyo vinajaa. Lakini neno la Mungu linasema sitaweka katika macho yangu, mbele ya macho. Na naweza kukwambia macho yanaweza kaangalia vitu kwenye mitandao, yanaweza kaangalia vitu halisi moja kwa moja. Lakini kwa sasa kipindi hiki tunachoishi, mambo ya mitandao ndiyo yanayopofusha macho kuliko mambo halisi. TV. Leo kwenye TV watu wanaangalia vipindi vingi vya ajabu. Leo hii ukiangalia dhima au theme za yale mahubiri sio mahubiri, nitumie neno gani? Maigizo yale. Ni mahubiri yale ya kwa shetani, mahubiri yake. Maigizo yale, filamu, movie na nini, utakuta anafundishana jinsi alivyochepuka, jinsi alivyomdanganya mume wake, mke wake, jinsi sijui alivyopata zali la mentali, sijui jinsi alivyo, yani vitu kama hivyo. Na sasa hivi kuna na uchawi kwa wingi. Yani siku hizi kuna movie isiyokuwa na uchawi. Okay, sijui nikiri. Sisi kwanza angalia TV. Ila vitu kama hivi vitakuwa vinapita pita kwenye masikio sehemu fulani. Utavisikia tu kwa mbali. Mimi kwa mfano wewe niwaambie. Nimekuwa naangalia kwenye mitandao, niwaambieni. Ina kwenye magroup na nini. Unasikia kuna mtu anaitwa Mwijaku. Nimeshindwa kabisa kumjua ni mtu wa namna gani. Sina interest naye, lakini namuona karibu kila siku na simjui. Lakini ukiniambia ni watu wakimsema nitamsema kwa sababu nimemsikia habari zake. Sijui anafanya kitu gani. Ila najua anaishi Tanzania. Kuna mwingine wengi tu. Lakini sikiliza, Biblia inasema hivi, macho yangu yatawaelekea waaminifu wa nchi. Je, ndugu naye nisikia hapa na wewe ulioko karibu na mbali, una uwezo wa kujaribu kuelekeza macho yako kwa waaminifu wa nchi? Unaweza. Utajaribu. Kristo aweze kusaidia katika hilo. Kwa sababu haya macho haya yanaingiza vitu vichafu sana katika mwili. Sasa hiyo naongea kwa watu wazima, lakini kwa watoto zaidi. Taswira zinazoingia kwenye ufahamu wa mtoto huwa hazifutiki.
Ndio sababu ni rahisi hapo ulipo wewe mwenyewe fanya kumbukumbu. Kumbuka vitu vya zamani na vitu ulivyoviona mwaka juzi. Vya mwaka juzi ushavisahau vyote. Vya mwaka zamani unakumbuka tukio vizuri kama vile limetokea jana. Kwa hiyo na shetani naye anajua hivi. Anajua kwamba nikisha wapofusha macho utotoni, ukubwani hawatakuwa na macho yanayoona. Tuende katika Zaburi, tulikuwa pale Zaburi, tuende kwenye Mithali. Mithali 3:31 Biblia inasema Mithali, usichoke tujifunze maneno ya Mungu. Mithali 3:31. Mithali 3:31. Sikiliza maneno haya. Usimhusudu mtu mwenye jeuri wala usiichague mojawapo ya njia zake. Watu wenye jeuri ni hawa wanaojiita wasanii. Wanaojifanya, unaweza kumkuta amechukua na msalaba mwingine kaugeuza. Kichwa chini mguu juu. Amejichora majitu machafu chafu. Watu wanawahusudu, wanawatamani. Akikutana naye anaomba kupiga picha naye. Mungu anasema achana na hicho kitu. Hutapata hasara kwa kutokuwahusudu hao. Na unasema sasa ninaingiaje? Ninaingia kwa sababu walio wengi wanapitia kwenye mitandao. Amen. Tuko wote na neema ya Mungu ikufunike. Mambo ya kuwaepusha watoto. Ushawishi wa marafiki, ushawishi wa mitandao na internet na ma TV na mambo haya. Kitu kingine cha kumwepusha mtoto wako. Kabisa, maalum kabisa. Tulishaona kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 22 29 mstari wa 15. Anasema mtoto aliyeachiliwa anamwaibisha mzazi wake, anamwaibisha mama yake. Usipofanya bidii na makusudi ya kujua hali ya mtoto wako, ujue shetani anambeba. Wazi. Iko wazi. Mwepushe mtoto wako na vitu vinavyoitwa pombe, umalaya, ushoga, madawa. Hivi vitu vyote vinaingia ni kama kundi moja la burudani. Kwa sababu sehemu ambapo zinauzwa pombe ndipo na malaya wanapatikana, ndio sio? Ushoga je uko pale pale. Madawa je ya kulevya? Amina. Hau huko nako. Mwepushe hayo mambo. Hasa hasa kwa vijana wa kiume ushoga. Leo hii jamani wazazi mnaonisikiliza, najua mnadharau ninachokisema, wale mnaowapenda Mungu awabariki. Pia mko mnaotutia nguvu, mnafuatilia mahubiri haya. Hatufurahii kwa sababu tuna faida, kwa sababu ukiyafuatilia mimi wala sipati senti yoyote, wala sipati credit. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe, lakini mnatutia moyo vyovyote vile. Naomba uelewe. Mfumo wa kupeleka watoto boarding uanze kufa polepole kama mnatusikia watu wenye kuelewa. Watoto wengi wanajifunzia ushoga huko kuna boarding. Na boarding zilikuwepo zamani, ungeweza kukuta mkoa mmoja una shule moja, mbili, kama ni nyingi labda zinafika 5. Kwa hiyo unakuta ndani ya kata hakuna shule, ndani ya wilaya hakuna shule, au iko moja au mkoa. Sasa hivi karibu ndani ya nusu kipenyo cha meta 3-5 utakuta kuna shule ya sekondari, kuna chuo, kuna kila kitu. Lakini mtu anapeleka mtoto anaenda anamtupa huko boarding sijui mpakani Songea kule Mbeya. Eti aenda kajifunze civics. Kajifunze historia. Shaka Zulu sijui wa South Africa. Puzi uliotosha wa kutosha kabisa. Alafu anakurudia tayari ameshaharibika, ni shoga. Ni kuto kutumia akili sisi. Shetani amewazidi watu wa Mungu ufahamu. Kwa sababu Biblia inasema kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa. Watu wamekataa maarifa. Mungu anatuacha, shetani anaanza kupiga piga piga mateke tu. Watoto wanakuwaje mashoga?
Hata kabla hata umri wa kuamua hajaujua. Hana umri, hajajua. Bado mdogo. Mwepushe mtoto wako na pombe, umalaya una version yake kwa wanaume, ushoga na madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Na masigara na mapo na nani? Masigara hasa. Tusome Mithali 31. Jamani, tumheshimu Mungu, tumsikilize Mungu. Ameweka maneno akijua kwamba yanatufaa. Shetani akatushawishi tukayafunika, tukatafuta hekima zetu. Tumrudie Mungu wetu. Tutaumia sana, tutasikitika sana, tutateswa sana. Shetani sio rafiki wa wanadamu. Hata kudanganya kwambia pombe ndio tamu, malaya ndio tamu, lakini njia zake zimeshikamana na kuzimu. Mithali 31 tuanzie ule mstari wa pili na mpaka wa tano. Ni sehemu zote hizo ni ndefu tu lakini 2 na 5 tu. Ni nani anasema huyu ni mama yake Lemueli. Mama yake Selemani inaonekana anamfundisha mwanae. Sikiliza anachomfundisha. Mungu anaweka neno hili analivuvia kwa Roho Mtakatifu kusudi wewe neno lako wewe mzazi na mimi liwe la kwetu kwa watoto wetu vile vile. Anasema ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Yaani unahangaika na nini mtoto wangu? Huko unakushinda unatafuta nini? Ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Hapa ni kijana wa kiume. Vijana wengi wa kiume wasipojua mipaka yao katika kujifanya wanapenda penda, Biblia inasema anatoa nguvu zake kwa wanawake. Nisome tena. Ikusudi nisihukumiwe mimi. Mtasema sema unaona huyu anabagua na hapana, mimi nimesoma kilichoandikwa. Wewe nikisome tena. Ni nini mstari wa 3, usiwape wanawake nguvu zako wala moyo wako usiwape wale waharibu wafalme. Leo hii vijana wanaishi ili kusudi nguvu zake zote, pesa anayoipata yote, ahonge simu mbili tatu. Na moyo wake wote anaupeleka pale. Unahama kabisa kutoka popote pale. Anaweza kukutana na huyo mwanamke siye nini yote, hata kama ni malaya wake. Hata akimwambia kwamba mpige ngumi mama yako, anampiga, au baba yako muondoe, anamuondoa. Hujampa nguvu zako. Kimeandikwa kwenye Biblia. Kimeandikwa kwenye Biblia. Kimeandikwa kwenye Biblia. Tofauti yangu na wengi ni kwamba najua kilipoandikwa na nina uvuvio wa Roho Mtakatifu wa kueleza maana yake. Lakini maandishi sio mimi. Anasema Lemueli, kunywa mvinyo. Tumetoka kusema kumwepusha mtoto wako na wanawake, wanaume, kama ni binti, pombe, anaviunga viko vimeungana pale, vinaenda pamoja, haviachani. Yaani ametoka kusema kuepuka kuwapa nguvu zako, kuwapa wanawake nguvu zako ukiwa kijana, anahamia. Leo hii kuna vijana, naweza nikaenda mbele nikarudi nyuma kama sijaenda hata kwenye pombe hapa. Kuna vijana mipango yake yote ili kusudi aonekane ana thamani ya maisha ni kujaribu kuonekana anawapendeza kila binti anayekaa karibu naye. Yaani maisha yake yote atafanya gharama yote, hata kama ni kumtumia muda wa maongezo wa bure bure. Kumtumia vocha. Kuenenda tu ili mradi tu na kujifanya fanya, hapana. Kuwa na misimamo. Ndicho Biblia imesema, sio mimi. Anasema Lemueli, mwango mstari wa anatoka kwenye wanawake na wanaume sasa upande wa pili. Kwa sababu akisema mwanamke anamaanisha dhidi ya mwanaume, akisema mwanaume dhidi ya mwanamke. Kuwa na mipaka. Kama ni wakwako Mungu atakupa kwa mipango yako, sio kwamba ujiangushe kwa kila mpuzi anayepita pembeni mwako. Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Analirudia mara mbili. Wala haifai wakuu waseme kiko wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Anasema mwanangu, pombe sio kitu kizuri. Kuna mistari watu wa duniani wa ajabu sana. Msikiliza kitu cha ajabu. Unakuta Biblia hawajui. Ukimuuliza wokovu ni nini hajui. Ila mistari inayompa support ya pombe anaijua vizuri tu. Jana nilikuwa naiona kwenye magrupu. Mtu kunywa mvinyo wako kwa furaha uende ukafurahi nyumbani na mvinyo wako. Mungu anasema wanakunywa mvinyo watu walio kwenye njia ya kupotea. Kwa hiyo ukiona unapotea kama wale manani wale wanaita manini wale? Mateja, watu wasio na karibu na Mungu wao. Asipolala amelewa, atalala afikiria nini? Hana kitu, atalala na hofu hofu tu, anafikiria hukumu, anafikiria mapigo, shetani naye sio rafiki. Njia pekee ni kunywa pombe ukalala umelewa. Ndio. Kwa hiyo kama huna matumaini na Mungu wako, Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mkajazwe Roho Mtakatifu. Chagua mawili, ujazwe Roho Mtakatifu au ulewe kwa mvinyo. Tabia ya kulewa inafundishwa ujanani. Mtu aweza kafikisha miaka 21 na 2 na 5 pale bila kuwa mnywaji wa mapombe akaja akajifunza. Ni mara anaweza lakini sio sana. Kwa hiyo sehemu ya kuzuia ni huku chini. Amina. Twende katika kitabu cha Mithali. Hiyo hiyo Mithali leo tutasoma Mithali. Tutoke kwenye tuende kwenye Mithali mlango wa 6. Sikiliza maneno mazito mazito pale. By the way, Biblia imesema sana dhidi ya ulevi na unywaji wa pombe. By the way, hakuna mtu anayekunywa pombe asilewe. Asikudanganye. Ni rahisi kuanza kudanganya kwamba mimi ninakunywa silewi. Kama unataka unywe usilewe, kunywa soda. 5, 6, 7 hutalewa. Unataka uwe na maji ya kutosha mwilini na vitu vitamu, kunywa hizo soda. Kunywa Malta Guinness. Grand Malta sijui nini. Vinywe hivi. Kuna kinywaji kinaitwa sijui kinaitwa nini Baltika. Yaani hakina pombe lakini kinanuka kama pombe 100%. Yaani mtu anatafuta tu ili mradi tu apate ile harufu ya pombe. Anakuambia mimi sinywi soda, sinywi na kunywa Baltika ni kwa sababu unataka usikie harufu ya pombe. Mimi sio kahaba, umevaa kama kahaba. Ndio maana yake. Mlango wa 6 Mithali 23 anasema hivi. Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako wala usikubali akunase kwa kope za macho yako. Na maneno mengi mengi mengi. Alikuwa anaongea na mwanae. Jamani, tujifunze kulea watoto wetu. Of course, najua. Ili mazingira ya kulea yanaingiliwa na vitu vingi. Yanaingiliwa na mifumo ya dunia, mifumo ya elimu, mifumo ya familia. Unaweza kukuta mtu ana mtoto anataka amlee lakini serikali imemnyang'anya, analelewa na mama yake waliachana, yuko huko mbali. Lakini ukiwa na uwezo wa kulea mwanao, najitahidi kwa gharama yote mlee kwa neno la Mungu pia. Hutapata hasara. Biblia inasema katika kitabu, tuko kwenye Mithali 6, turudi kushoto kuna Mithali 5, tusichoke tunakaribia kumaliza. Mithali 5:1 mpaka 5 anasema mwanangu, Mithali 5:1 mpaka 5 anasema mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako mzisikie akili zangu. Alikuwa anaongelea na wanawake wengi. Mzisikie akili zangu. Upate kuilinda busara na midomo yako ya hifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondosha asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili, miguu yake inateremkia kuzimu, Inateremkia mauti, hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Sikia neno nimesema kwenye Biblia na ukaona huelewa vizuri. Hivi maisha ya leo unakuta mtoto ana miaka 15 tu peke yake tayari anajua uchafu wote. Mungu anasema kuna ushirikiano kati ya wewe uliye hai na watu waliokufa kuzimu kule. Tukimeandika kwenye Biblia, sema miguu yake inateremkia kwa wafu na imeshikamana na kuzimu. Na hii sio kwa watoto tu peke yake, na watu wazima vile. Amen. Tuko wote. Some katika vitabu kadhaa. Tuko tunafunga, nimebakiza mistari minne tu. Minne tu. Sio mingi. Some katika kitabu cha Hosea. Hosea mlango ule wa 4. Huu mstari okay, ngoja niwakumbushe kama ni mstari mmoja kuondoka nao. Ondoka na hii Hosea 4:11. Ukiona umesahau mingine yote, ngoja nikufundishe vitu vya kuondoka navyo. Ondoka na hoja yote nilivyoisema bila sio lazima ukumbuke ni mstari gani nimeirifaa. Kama umeandika, naona kuna wanaoandika wanajitahidi pale. Ni vizuri kwa sababu ni kumbukumbu na mkono unapoandika unakumbuka, lakini kuna mistari ya kukaa nayo kichwani kabisa. Huu ondoka nao kichwani. Hosea 4:11 anasema hivi. Huu ni wa kuondoka nao. Hosea 4:11 anasema hivi. Uzinzi na divai ambayo ndio pombe hiyo na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Fahamu za wanadamu. Leo hii kizazi cha leo kimeondoka fahamu, mtu anatembea yuko kama uchi, kama alivyozaliwa mavazi, anaenda anatafuta nguo mradi tu inayoonyesha mango yake, anaonekana ameishiwa fahamu kwa sababu ameishi katika maisha ya uzinzi na ulevi. Kwa sababu ameondolewa fahamu. Jamani, somo hili nitahukumiwa kwamba nimehubiri vibaya. Ndio, wakati mwingine nahukumiwa kwa mambo kama haya. Kwa mambo haya. Kwani kosa langu ni kujua kwamba Mungu anasema nini kwenye Biblia? Mimi najua Mungu anasema nini kwenye Hosea, anasema nini kwenye Mithali. Na maneno haya mengi sikuyatafuta kwa simu. Nilikuwa nayachukua tu moja kwa moja yanatoka kichwani. Kwa sababu nimeyasoma na Roho wa Mungu ananikumbusha. Soma kitabu cha Yuda. Tulikuwa tunaangalia pombe na uzinifu na uchafu chafu. Sasa tutoke kidogo twende kwenye kipengele kinachofanana hayo cha ushoga. Twende katika kitabu cha Yuda. Nianza kuenda kwenye Petro wa pili, mlango wa pili, lakini twende kwenye Yuda peke yake na tutasoma Warumi, Yuda kile kitabu cha pili kutoka mwisho, kutoka kwenye Ufunuo kulia kwake kushoto kwake kuna Yuda sura moja tu. Yuda mlango ule ule ndo wa kwanza wenyewe, hakuna mwingine. Tusome mstari wa 7, anasema hivi. Kama vile Sodoma na Gomora. Hivi ukisikia neno Sodoma na Gomora unajua nini? Automatically unaongelea ushoga, si ndio? Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Unasema ni uasherati. Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Ushoga ni mambo ya mwili yasiyo ya asili. Na anasema ni kule ni mfano, kama vile ni mfano. Sio sasa hivi kwenye Yuda haongelei Sodoma, anatoa mfano. Imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Ushoga ni hatua ya mwisho ya dhambi ya mwanadamu. Nishawahi kufundisha somo hilo, sina muda kwenda huko. Na nitalirudia. Nitasema mpaka mwisho. Kwa hiyo unaona mtu mwingine hajui, anafikiri ni, by the way, mtu anaweza kawa shoga akatoka hata siku moja. Hufungu hizo kamba za shetani ukarudi salama, haipo. Labda ikitokea labda ndo mtu ulikuwa umeanza kukanyaga kanyaga huko kwa baada nini na nini na nini, kwa neema ya Mungu unaweza ukapiga hiyo tano ukageuka, lakini mtu aliyekaa kwenye ushoga kaufanya haponi.
Harudi. Mzuie mwanao mapema. Nyang'anye tabia zake au mzuie tabia yake ya kuambatana na makundi hayo yasiyo na makazi maalum, yani ya uzururaji wa vijiweni. Warumi 1:26 ushoga. Anasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unaona muda wote anaposema ushoga naongelea Sodoma na Gomora, naongelea vitu visivyo vya asili. Wanaume nao vivyo hivyo, wanawake anasema wanatumia matumizi yasiyo asili. Vivyo hivyo waliaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume hao. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Muda wote ushoga unaposema ni kuangamizwa kule Sodoma, ni Biblia inasema ni kusubiri moto wa milele. Huoni Mungu akiwa anawaambia jamani jilindeni, hapana. Ni kama wanakuwa tayari washafika kwenye hukumu tayari. Biblia inasema dhambi za watu wengine ziko dhahiri, wengine zinawatangulia kutangulia hukumuni. Kabla yeye bado hajaenda, dhambi nimeshatangulia kule. Nakumbuka hicho kimeandikwa kwenye kitabu cha nani? Timotheo wa kwanza. Mambo ya kumlinda mwanao. Tumeshaona nini? Ushawishi wa marafiki, vijiwe, kuzurura. Ushawishi wa mitandao, mambo ya internet, simu, TV, sijui video, sijui vitu gani. Kuwa makini. Ushawishi ulevi wa pombe, umalaya, ushoga, madawa ya kulevya au bangi na vitu kama hivyo. Hiyo ni namba kubwa sana watoto wanaangukia huko. Kubwa kabisa. Hoja ya mwisho, mwepushe mwanao na tamaa ya pesa. Hivi vitu vyote utakuta na hata kama wazipate atakwambia tunaenda kwenye hili kusanyiko tunataka tupate pesa. Tumeona kwenye kitabu cha Mithali moja anasema wakikushawishi kwamba tutakuwa na mali za shirika na umoja tunaenda kupata hela. Mwepushe mtoto wako. Na hii sio kitu cha mara moja. Hii ni kujaribu kuigonga nyundo roho ya mwanadamu. La sivyo mwanadamu ambaye roho yake haijagongwa nyundo ya neno la Mungu atakuwa na utamanifu mkubwa sana wa fedha. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10 anasema maana kupenda fedha ndicho chanzo cha kila uovu. Ni ndio mzizi wa kila uovu. Kwa hiyo unajua leo hii kuna watoto unakuta hajamaliza hata darasa 7 au hajamaliza hata form 4. Tayari ameshaanza kupiga mahesabu sehemu atakwenda kazi atakayofanya ambayo itampa hela nyingi. Ni hatari. Mwache aangukie huko kwa bahati mbaya, lakini unakuta mtoto tayari anapenda pesa. Hapana. Mfundishe mwanao. Kwani sinawezekana? Lakini sasa la ajabu hapo tunachukulia kwamba labda mzazi anajua. Mzazi unakuta ana tamaa mara tano kuliko mwanae, atamfundisha nini sasa? Mzazi ni mwenye tamaa. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali tuko tunamaliza. Muda ushaisha. Huwa sipendi kwenda zaidi ya saa moja. Mithali 15 Biblia inasema hivi, twende pale haraka haraka na sitahubiri kwa kweli, sitafafanua sana. Naamini Roho wa Mungu atakufafanulia utakapokuwa huko. Natamani tu nimalize, mimi mwenyewe nimechoka. Mithali 15 mstari wa 16 Biblia inasema hivi. Naomba haka mstari kaondoke na wewe. Nimesema mstari wa kuondoka nao ulikuwa ni Hosea 4:6 4:11 sorry. Anasema Mithali 15:16 anasema hivi. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Fundishe mtoto kuwa na ufahamu wa kweli ya Mungu, kufahamu mambo ya hekima ya Mungu na ya nzuri ya wanadamu kuliko kutamani sana dhahabu na fedha. Fundishe mtoto wako.
Inasema katika Mithali ilikuwa 15 hiyo, twende 16 mbele yake kidogo. Anasema hivi. Tulikuwa ngapi? 16 19 pale. Anaendelea. 16 19 anasema hivi. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Yaani ni mara mia ukae na watu ambao wanaonekana wamekaa kimaskini na nini, hawana, kuliko kukaa kwenye vijiwe na makundi ya watu wenye kuonekana wamefanikiwa mafedha mengi. Ndicho alichoandika. Nani ameelewa haya maneno? Ni usome tena. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja, mfundishe mtoto wako unyenyekevu. Na kwa somo la kwanza nilofundisha wiki iliyopita. Kuwa na unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Kiburi kingi kinatokana na mali na fedha. Mstari wa 19 huo. 10 tulikuwa 16, twende 15. Mstari wa 16 vile vile anasema kuwa na mali chache, Mithali 15:16. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Jamani, mfundishe mwanao. By the way, mkamia maji hayanywi. Mtu anayekamia sana anasema mimi natafuta mali sana, utakunyima. Na yule mtu ambaye unakuta hazitafuti sana Mungu anamletea, anamshibisha. Unadhani kwamba Ibrahimu na utajiri wake alikuwa anautafuta sana kwa sehemu kubwa? Hapana, Mungu alikuwa anautafuta zaidi. Alikuwa anamtafuta Mungu zaidi. Basi tuishia hapa. Mungu awabariki sana. Tutapokutana wiki ijayo tuendelea na somo la watoto la mwisho au la pili kutoka mwisho. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Mungu tunapotawanyika utawanyike na sisi, tulinde, uwe pamoja na sisi katika wiki yote. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki kazi ya mikono ya watu wako. Bariki neno hili Mungu, wabariki wanaotufuatia kutokea mbali, wakakujua, wakakupende. Na Mungu pia wakakusanyike na pamoja na sisi mahali hapa kama watakuwa katika maeneo yanayofikika walioko Dar es Salaam. Tunakushukuru Jehova mfalme wa falme, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.